Ziripakiwe!
Zigweza!
Ziripakiwe!
Zigweza!
Leo ni siku ambayo mtoto wa mfalme anakwenda kuchukua urithi wa babake. Sasa jiandaeni kupokea mfalme mpya.
Ufalme udumu milele na milele.
Mheshimiwa Prince, ni muda ya wewe kula kiapo mbele za wanakijiji na mbele za miungu. Alafu tamrisha mpanga wa ulinzi uje mikononi mwako. Hapo tayari utakuwa umeshakuwa mfalme.
Ziripakiwe!
Zigweza!
Ziripakiwe!
Zigweza!
Mimi ndiye mfalme wenyu tangu leo, na hapa mbele yenyu na mbele ya miungu. Nitawapenda na kuwatumikia. Nitaleta amani ndani ya kijiji. Ee miungu, niko mbele zenyu, naomba mnipe ufalme wangu.
Mutoe heshima kwa mfalme.
Ee miungu za mababu zetu, tunaleta mtoto wetu mbele zenyu. Ni muda wa kumkabidhi ufalme. Haiwezekani! Hii ni laana! Hii ni laana! Miungu inatulaani! Mfalme tunalainiwa! Ah!
Nini? Unasemaje? Ina maana miungu hainikubali?
Mfalme, miungu inakukataa na laana inakuja. Ili tuepukane na laana, inalomba kafara ya damu.
Kwani mimi niko tayari kutoa sadaka yoyote. Inabidi mimi niwe mfalme. Ikihitajika natoa hata mwanakijiji mmoja, ili mradi mimi niwe mfalme.
Mheshimiwa mfalme, miungu huwa inakubali mfalme ambaye anajitoa kwa wanakijiji wake, na ili laana iondolewe, mfalme, inahitajika damu yako mfalme. Okoa wanakijiji mfalme, okoa wanakijiji.
Haiwezekani, haiwezekani. Mtabiri, mimi nikisha kufa ni nani ambaye atakuwa mfalme? Ingawa mimi ndiye mtoto pekee wa kifalme. Mtabiri, kama ni hivyo basi utabiri wako ni wa uongo. Mjomba, mwambie ukweli.
Sawa mfalme, acha niwaambie wanakijiji ukweli. We kuhani, unasubutu kutaka kupindua ufalme? Hiyo ni uasi. Sasa unastahili kufa, pumbavu.
Wewe Musa, acha kuingilia mambo ambayo hayakuhusu na ufupi kama vile kiazi. Mfalme, okoa wanakijiji.
Wanakijiji wangu, kuhani inaonekana anataka kupindua ufalme, na kwa kosa hilo inabidi atolewe sadaka kwa ajili ya ufalme.
Auawe! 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 Auawe!
Miungu za utabiri, okoa wanakijiji wako na nafsi yangu.
Askari, chukueni kuhani na mpeleke kwenye mti wa kafara, na adhabu yake ni kifo.
Priska, Priska. Priska, mbona hivyo lakini? Kwa nini unapenda kunikwepa kwepa?
Rosta, nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe. Kwa nini wewe sio mwelewa?
Asa nitakuwaje mwelewa mama, ikiwa mimi nakupenda? Jaribu kuelewa hisia zangu basi.
Sikia Rosta, wewe sio type yangu.
Najiandaa kuwa mke wa mfalme. Hunioni? Mimi nastahili kuwa mke wa mfalme tu.
Ah, ndivyo unavyojidanganya. Sikia nikwambie, hata mfalme ambao unayemzungumzia hana hata muda na wewe. Mimi nakupenda sana.
Awe na muda na mimi, asiwe na muda na mimi, nitajua mwenyewe.
Acha shogangu, unajua kuna kitu ambacho mimi sikielewi.
Uelewi? Kwa nini uelewi?
Kuna kitu ambacho kinanichanganya. Kwa nini miungu imkatae Prince?
Lakini si tayari ameshachukua ufalme?
Hata kama mimi nitaka mume wangu achukue ufalme kihalali, sio kwa njia hiyo.
Wewe tangu lini ukawa mke wa mfalme?
Namaanisha ninavyompenda Prince hadi nachanganyikiwa, yaani naona kama Prince yupo hapa moyoni mwangu.
Nikuulize swali.
Haya, uliza.
Kwani umeshawahi kukutana na Prince?
Sijawahi.
Kweli rafiki yangu wewe ni mjinga sana, tena mpumbavu, hauna akili. Mtu hamjawahi kutana naye, alafu unajidai ya kuwa atakuja kuoa. Haya malkia.
Rafiki yangu, mbona kama unanikejeli?
Aku, mimi sikukejeli.
Unajua kila kitu waga kinakuja kwa imani, na nikishakuwa mke wa mfalme wewe utakuwa kama kijakazi wangu.
Haya, nasubiri nione utakavyokuwa malkia wangu.
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka uniambie.
Kwani unataka nini Mheshimiwa Prince?
Nataka kujua kwa nini miungu haikunichagua mimi kwa mfalme.
Mfalme, huku ni muongo kabisa, usimwamini. Wewe ndiye mfalme wetu.
Kuhani, naomba majibu. Kwa nini miungu nikatae mimi?
Kwa sababu una tamaa na roho ya mauaji, ndio maana miungu imekukataa.
Kuhani, kumbe ni mpumbavu. Unasubutu vipi kumtukana mfalme? Prince, huyu anastahili kuuawa.
Mheshimiwa Prince, mjomba wako anakudanganya. Hata kama nikifa ni sawa, ila tambua wewe ndiye unahitajika kuokoa na kijiji, na kafara yako inahitajika.
Unataka Prince afariki ili uchukue ufalme? Unanichukiza, unanichukiza nyangavu.
Sikia kuhani, ninachokitaka. Nachokitaka ukaambia wanakijiji ya kwamba uliongopa na hakuna laana, na hapo nitakupa nafasi ya kuishi na utenda nje ya ufalme, na usipofanya hivyo basi utauawa.
Mheshimiwa, huyu anatakiwa kufa, sio kumwondoa nje ya ufalme, maana ni mpumbavu.
Hapana mjomba, nachokitaka wanakijiji waamini kwamba hakuna laana ili wanipokee kama mfalme wao.
Sawa mfalme, basi nitafanya kama utakavyo.
Vizuri sana mjumbe, naomba ukawaita wanakijiji wote waje hapa kwangu.
Sawa mfalme.
Hivi ujamaa kuchukua ufalme kinyume ndo anataka pia kuchukua na mademu zetu.
Wewe, kwa nini unasema hivyo? Alafu chunga mdomo wako, maana huyu tayari ni mfalme.
Bro, hata kama ni mfalme ndo achukua haki yangu. Ah.
Sijakuelewa. Unamaanisha ni kusema hivyo Rosta?
Kaka, Priska amenikataa kwa sababu ya mfalme.
Oh. Ha. Na alivyokuwa na tamaa huyo dada hapo umegonga mwamba.
Kwa nini unasema hivyo kaka?
Nikuulize kwanza Rosta, kwani wewe una nini ambacho unaweza kumpa Priska?
Kaka, mimi nina mapenzi.
Mapenzi? Ni maana nakwambia huo umeshafeli. Sikia mimi brother wangu, wadada wa siku hizi huwa waangalie mapenzi, wanaangalia huwa una nini, familia yako ina nini, alafu hata shamba urizi hauna. Afu
Kaka, mbona kama unanisimanga?
Ndio nakushimanga. Eti nakushimanga. Ile sikushimangi ndugu yangu, lakini ndio kweli huu. Hebu jitazame kwanza ulivyo.
Alafu mbona unaondoka? Linaenda.
Mfalme anatoka.
Uishi maisha marefu mfalme.
Nyanyukeni.
Zilipakiwe.
Zigweza.
Zilipakiwe.
Zigweza.
Leo ilikuwa ni siku ya kumtoa kuhani ambaye alitaka kufanya uasi, lakini amesema atakiri makosa yake mbele yenu nyote, na mfalme amesema atampunguzia adhabu, maana yeye ni kuhani, ametumika na wafalme ambao wameshapita. Na atafukuzwa nje ya ufalme.
Mfalme aishi milele na milele.
Kuhani aletwe.
Kuhani, ni muda wa kukiri makosa yako mbele ya wanakijiji.
Mimi ni mtenda dhambi, tena mimi ni muasi. Nimedanganya mfalme ya kuwa kuna laana, nimemwongopea, ila hakuna laana.
Zilipakiwe.
Zigweza.
Zilipakiwe.
Zigweza.
Safi sana. Nimefikiri mnamsikia wenyewe. Sasa amekiri kosa lake mbele yenu na leo amefukuzwa nje ya ufalme.
Mimi ni mtenda dhambi, mimi ni muasi, nimemdanganya mfalme ya kuwa kuna laana, ila nimemwongopea, hakuna laana. Mimi ni mtenda dhambi, mimi ni muasi.
Tayari msaliti ameondolewa ndani ya ufalme. Sasa jiandaeni kupokea sheria mpya. Zilipakiwe.
Zigweza.
Zilipakiwe.
Zigweza.
Safi sana, nafikiri umesikia.
Mfalme amerudi.
Uishi maisha marefu mfalme.
Shoga zangu, yaani mfalme ni wa kipuuzi kabisa. Mimi nifikie kuwa wanaita wanakijiji kusudi watangazia kwamba mfalme anataka kuoa. Ila ni mambo ya kipuuzi tu.
Alo! Hivi wewe ukijiangalia hivi unastahili kuwa mke wa mfalme wewe?
Ha, sikia nikwambie, nitazame na ujitazame, nani anafaa kuwa mke wa mfalme? Hebu nitazame, mtoto ana nyuma, ana shape. Hii ni ndo mimi hapa nafaa kuwa mke wa mfalme, sio wewe. Upo upo.
Wewe kinyago, mimi ndiye nafaa kuwa mke wa mfalme na sio wewe. Mimi ni mrembo kuliko wanakijiji wote.
Hebu rechwa mu, ukimtazama uchokolao na unitazame mimi, nani anafaa kuwa mke wa mfalme? Nani?
Ebu acha kugombana bana, nyinyi wote ni warembo. Asa mfalme mwenyewe ndiye atakayeamua nani amuoe na nani amuache. Acheni kugombana.
Mimi lazima mfalme awe wangu na sio wa ukinyago chokolao.
Ni wa kwangu mimi na si wewe. Mtazame alivyo.
Mfalme ni wa kwangu mimi na hawezi kuwa wako.
Nakwambia ni wa kwangu.
Unabishana na nani? Unabishana na mimi?
Kwani nini?
Subiri nikuoneshe.
Hey!
Siwaelewi, mumekuwa kama wajinga.
Acha nimfunze adabu huyu, maana hawezi kumtamani mume wangu.
Mume wako? Wewe ndiye unamtamani mume wangu.
Hebu acheni kurumbana bana. Hivi niwaulize swali. Hivi kati yenu ni nani ameshawahi kutongozwa na mfalme? Haya sasa, mnagombania mtu ambaye hana hata muda na nyinyi. Huku mwenye bwana akiwa akitulia, wala ajisumbui kama mnavyojisumbua nini. Na kingine, riski huwa igombaniwi.
Kaka, mbona kama mimi imeanza kukauka?
Unajua alimhukumu mtabiri, lakini alikuwa sahihi.
Kwa nini unasema hivyo?
Mazao yameanza kukauka. Kwani haoni kitakuwa ni laana hiyo?
Hii si alikiri makosa yake mwenyewe na akasema kwamba hiyo ni uongo.
Acha ujinga wewe. Kwani wewe huoni kama kuna mchezo ulifanyika hapo?
Hapo ndo nashindwa kuelewa. Nieleweshe basi.
Sikia nikwambie. Siku zote watawala ndio wana nguvu. Na walifanya hivyo ili wanakijiji wamwamini mfalme.
Kaka, asa itakuwaje?
Kwanza mfalme amechukua ufalme kinyume na matakwa ya miungu. Pia wamemfukuza na kumpiga mtu ambaye alikuwa anawakilishwa miungu, ambaye ni mtabiri. Alafu wewe unadhani nini kitafuata hapo?
Maafa.
Jibu zuri. Mmeshakuwa na akili. Alafu fanya tumalizie sehemu tukuondoke zetu nyumbani, au sio?
Baridi.
Amri ya mfalme natoka.
Mimi nimeamua kama mfalme, kila mwanakulima yoyote ambaye atakayetoa mavuno, 70% kwangu mimi mfalme, 30% kwake mkulima. Pili, kila binti yoyote hapa kwenye kijiji ambaye atakiwa kuolewa, inabidi kwanza akuje kwangu mfalme nionje asali yake. Ole kwa huyo binti ambaye nitakayemkuta ameonjesha asali yake kwa mwingine mwanaume, adhabu yake ni kifo. Na moja kati ya hizo sheria ambazo nimeweka itapunguza uzinifu kwenye kijiji changu.
Sheria ni ngumu, haiwezekani. Nanga nanga maso yabanire yabane n'abana cyo
Anayepinga amri ya mfalme aweke mikono juu.